Dozen Selection.
Yo, ni Jumatatu nyingine poa sana kwenye Get to Know It Dozen Selection. Niite mchizi kichizi na leo nimepiga story na FOBY. Ana kitu cha kusema kuhusu matamasha binafsi na ya serikali pia. Unajua imekuwa adimu sana kumshuhudia FOBY akiperform kwenye matamasha makubwa Tanzania.
Ni kweli. Unajua kuna wakati mtu unaamua kujitenga. Nikupe mfano mmoja. Kwenye shows zetu za kiserikali au show zetu tu za kawaida, yaani mtu si rahisi kuhusishwa, umenielewa? Kwa hiyo kama uhusishi sana, inatakiwa wewe pia usihusike wakati mwingine, si unanielewa? Mi napenda kwenda straight mwanangu. Mi ni mtu ambaye sihofiagi pale napoongea ukweli, kwa sababu kuna mtetezi wangu Mwenyezi Mungu. Show zinapofanyika watu wanakuwa wale wale. Niliangalia show za kiserikali za mwaka juzi na mwaka jana, yaani sura zinajirudia. Kuna watu wanamisi Ibra Nation akaimbe pale wimbo wake Nilipize. Kuna watu wanamisi Timbulo akaimbe pale wimbo wake domo domo nini ule. Kuna watu domo zito, kuna watu wanamisi H Baba, kuna watu wana, lakini show hazichanganyi watu. Matokeo yake show wanaoenda kufanya Mtwara ndo hao hao wanachukuliwa wanaenda kufanya Arusha, ndo hao hao wanachukuliwa wanaenda kufanya wapi. Sasa show kama ya kiserikali lazima kuwe na utaratibu, wawe na scout ya kutafuta watu mbalimbali. Na show ya kiserikali si lazima mtu awe na jina kubwa, tafuta watu wenye creativity. Saka mtaani, hata nenda mikoani, kwa sababu ni show ya kiserikali. Nenda mikoani, kuna watu wanacheza na nyoka wale, usiwaache kwenye show ya kiserikali, kwa sababu tunakuza utamaduni na sanaa. Umenielewa? Kwa hiyo there is a lot of things to be changed. Yaani lazima vitu vingi vibadilike ili tuende sawa.